Yeye alikuwa ni mmoja katika viongozi wa kiserikali serikali hawa kidunia dunia hawa. Yeye alikuwa anataka ubunge, lakini katika ubunge kulikuwa kuna wenzake pia na wao vile vile, kama tusemavyo, wakati wa uchaguzi watu wengi sana hujitokeza na wao kuomba nafasi mbalimbali. Basi wakajitokeza watu na wao kuomba nafasi ya ubunge. Yule bwana akaona la mwahala hapa napopataka nafasi hii nayoitaka, mbona ina watu watatu wanne na wao wanagombea na wao wataka wao wabunge, nafasi hii nitaipata namna gani? Akaashiriwa kwamba mambo haya anayeyaweza mambo haya, hata kama unataka uraisi, hata kama unataka cheo gani, yeye akikusimamia utapata cheo hicho. Nenda kwa bwana fulani aliyoko mahala fulani. Yule bwana akasafiri akaenda mpaka huko na mapeni chungu nzima aliyokuwa nayo, mapesa chungu nzima aliyokuwa nayo. Alipofika kule, yule muagu yule akamwambia, shida yako nini? Akamwambia, mimi shida yangu bwana, kuna nafasi ya ubunge imetokeza, lakini tunaogombea tuko watu takriban watu wanne. Kwa hiyo mimi nataka niwafunike wote nipite mimi. Kwa hiyo wote hawa, kama kuna uwezekano, hela yoyote utakayotaka, mapeni yoyote utakayoyataka, mimi nitakupa. Lakini hawa watu hawa nataka wote hawa tuwakatishe maisha yao mmoja baada ya mmoja, alifu wal lam, yani al-alifu wa qaf uq, kwamba uqtul, akasema tu u, kwamba uwa. Aya, akasema u, hakusema kwamba uwa. Ndio rai yake aliyoitoa kwa msaada ya kuwa yeye huyu mtu auliwe, atakuja siku ya Kiyama, atafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa bapa lake la uso limeandikwa, huyu mtu huyu ni miongoni mwa watu ambao waliokata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu kuwa hazitomfika na atakuwa ni mtu wa motoni. Kwa mtu kusema tu nusu ya neno u, je, yule ambaye atakayeua? Ndiyo Mungu akasema, faman qatala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam, yule ambaye atakayemuua mu'min kwa makusudi malipo yake ni katika moto wa Jahannam. Hebu angalia katika chaguzi mbalimbali, ziwe chaguzi za kidini, ziwe chaguzi za kidunia, mambo haya yanatokea sana. Watu wanakwenda kwa waagu, unamkuta imamu, unamkuta shekhe wa mtaa anakwenda kwa muagu, anafanyishwa mambo mazito kabisa yanayopelekea mambo yale kumuua ndugu yake Muislamu. Hatari sana.
Kuna bwana mmoja, yeye alikuja kabla uchaguzi awe amekufa. Yule mwagu akamwambia, mbona umetaka jambo kubwa sana hilo? Kwa nini tu tusiwafanye tu waendelee kuishi duniani, lakini tuwafanye wao wawe wehu, washindwe kugombea cheo hicho? Mimi nitakufanyia mambo awe mwehu. Wote hao watatu watachanganyikiwa na nafasi hiyo, kwa vile utakuwa umebakia peke yako, utakuwa mbunge. Akamwambia, hata hilo ni zuri kama utafanya. Kwa hiyo akamwambia, niletee vitu viwili, mimi niletee vitu viwili au vitu vitatu, mimi nitakufanyia mara moja, na utakuwa wewe siku ya uchaguzi wewe ndio utakayepita. Lakini hawa watu wanne hawa wote nitawafanya wawe ni wenda wazimu. Basi akamwambia sawa. Akamwambia, lakini ujira wangu mimi nataka ng'ombe 21 wenye kutembea. Akamwambia hamna tatizo, utapata. Yeye fikira yake na mawazo yake kuwa mpaka miaka 5 ipite na yeye ni mbunge, pesa hizi zitakuwa zimesharudi. Ng'ombe 21 kitu gani? Hata tukifanya ng'ombe, kila ng'ombe shilingi milioni moja moja, mfano ni shilingi milioni 21. Sasa milioni 21 kwa mwaka, miaka 5, zimesharudi na faida juu. Akamwambia fanya. Akamwambia, unafahamu haja kubwa ya ukura? Unaifahamu? Yaani mtu umekula ugali wa ukura, halafu umekula ugali wa ukura ndani ya siku 2, 3, 4 au mpaka wiki moja nzima unakula ukura tu, halafu mtu akaenda kujisaidia ile haja ya ukura ile mtu aliyojisaidia porini au mahala fulani hakuna choo, ile haja kubwa yake sasa, lile jivi lake lile, haja kubwa ya ukura huwa haisambai, huwa inabakia imesimama namna hii, hata ije mvua ya mawe huwa haidondoki ile. Ambia, nenda ukakate kwa mdomo wako. Ukishakata ile ncha ya juu, ile haja kubwa ile uikate kwa mdomo wako, halafu usiteme, uilete mpaka kwangu. Akamwambia, nitaipata wapi mimi haja kubwa ya ukura? Akamwambia, imejaa maporini huko, nende katafute tu, imejaa. Akaenda porini yule bwana akatafuta jivi la ukura, akalikata kwa mdomo wake na hakulitema tena mpaka anafika kwa yule muagu. Yule muagu akafika pale akamwekea karatasi nyeupe, akamwambia temea hapa. Hebu angalia sharti la kwanza hilo, ndugu yangu Muislamu. Cheo inamfanya yeye akakate jivi la ukura, yaani haja kubwa ile uikate uitie mdomoni mwako kwa meno yako, halafu usiiteme umpelekee muagu. Udhalili gani huo? Kwa sababu ya cheo tu ufike mahala udhalilike namna hiyo. Unafanya mpaka mambo ya kumuua mtu, ya kutaka kumuua mtu kwa sababu ya cheo. Dhambi kubwa sana hii ya kuua. Hiyo likawa sharti la kwanza.
Sharti la pili akamwambia kuwa aende akatafute utumbo wa mtoto mdogo ambaye mtoto yule alifia tumboni kwa mama yake. Yaani yule mama alipokwenda hospitali, Mungu akampa mtihani yule mama, akajikuta mtoto wake yule ambaye ataka kujifungua akafia tumboni mwake. Alivyofia tumboni mwake yule mtoto yule, madaktari wakamtoa kwa utaalamu wao. Kwa hiyo unatakiwa ili mtu huyu apate cheo cha yeye kuwa mbunge, akatafute utumbo wa mtoto mdogo aliyefia tumboni kwa mama yake. Hebu fikiria ndugu yangu Muislamu, sitadhilili kubwa sana hiyo. Uende mahospitali huko, kila daktari umuulize, uende kwenye sehemu maalum wanapojifungulia akina mama, katika sehemu zao za kujifungulia, waanze kuwauliza madaktari wale wanaouguza, manesi wanaouguza, kwamba humu kuna mama ambaye leo hii usiku amejifungua mtoto ambaye kafa, nataka utumbo wa mtoto mdogo aliyofia tumboni. Yani daktari gani atakayekubali kadhia namna hiyo? Maana yake inabidi utoe pesa, uhonge, watu waende mochwari wamtafute huyo mtoto aliyofiwa, aliyewekwa mule katika mochwari mule, halafu wampate, halafu wampasue, wachukue utumbo wakupe wewe. Dhambi gani hiyo? Lakini kwa vile anataka ubunge, anataka heshima, aheshimike, maana kila mtu anataka awe mbunge, kila mtu anataka awe waziri, kila mtu anataka awe mkuu wa mkoa. Huu ubunge na ukuu wa mkoa na uraisi ni vyeo ambavyo vinatolewa na Mungu. Kama Mungu hajatia okea wewe kuwa rais, hata ulale uchi, ulale unawanga, hauwezi kupata urais mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe atake. Kwa hiyo utafanya kuua na kuua, kuua na kuua, hautopata vyeo hivi. Hata vyeo hivi vyetu vya kidini hivi, mtu kuwa shehe wa mkoa, mtu kuwa mufti, mtu kuwa kadhi, mtu kuwa imamu wa msikiti, ni mpaka Mungu mwenyewe atie okay. Toka azali na azali Mungu awe ameshakuandikia wewe utakuwa shekhe wa mkoa, wewe utakuwa kadhi, wewe utakuwa mufti, wewe utakuwa hivi. Kwa hiyo haiwezi kufikia mahala eti kwa sababu wewe unataka ushehe wa mkoa ufanye mambo ambayo ya kimadogori.